Tena nashukuru Bwana.
Amina.
Tumetoka kwa Christmas.
Amen.
Amen. Na ni Christmas tunaambiwa ilitoka kwa upande ule mwingine.
Kweli.
Lakini sasa sisi tunasema sisi hatusherekei hiyo ya upande huo mwingine. Si nafasi tumepata ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu.
Amina.
Na naamini wale wote waliweza kuingia ile tulisema juu ya reflection, recollection na reformation. Wale waliweza kukagua Christmas na hiyo upande. Ni nini natakiwa nipokee? Kuzaliwa kwa Yesu kunamaanisha nini kwangu? Kwa maana kama atazaliwa ukule mkate, ukule keki na roho yako ama mentality, nia zako hazibadiliki, ni kumaanisha Yesu bado hajazaliwa.
Kweli.
Kama hujajua maana ya kuzaliwa kwake, alizaliwa tuokoe, na hujaokoka ni sherehe tu, alafu unambeba kama mtoto. Saa hii sio mtoto, hapana. Saa hii ni mfalme wa wafalme. So ukisherekea sherekea ukielewa alizaliwa na sasa amekaa katika kiti cha enzi upande wa kulia wa Baba na mamlaka yote amepewa.
Amen.
So lakini ukimchukua kama mtoto wa Maria, huku alitoka hiyo, sasa alitoka ni enzi zingine hizo. Saa hizi tunaenda kwake tukijua kila kitu ako nacho. Katika jina la Yesu unapewa yote.
Amen. Amen.